Taarifa iliyotufikia usiku ni kwamba watu wawili wanasadikiwa kufariki dunia baada ya magari mawili kugongana na kusababisha mlipuko wa moto. Taarifa ambazo Kusaga TV imezipata ni kwamba magari hayo yote mawili yaliyokuwa yakitokea Rungwe mkoani Mbeya kuelekea jijini Dar es Salaam yalikuwa yamebeba makaa ya mawe. Kwa mujibu wa dereva wa moja ya roli anayejulikana kwa jina la Azizi Kwalo aliyekuwa akiendesha roli lenye namba za usajili T284 EPU, amesema aliona mwanga nyuma ya gari lake, akasikia kishindo na ghafla moto ukalipuka, akieleza kuwa kwenye gari hilo ambalo limeungua hakuna mtu aliyetoka. Kusaga TV inaendelea kufanya mawasiliano na mamlaka zinazohusika likiwemo jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji ili kupata taarifa rasmi, na taarifa hizo zitakapopatikana basi tutawasogezea hapa. Kutoka Mbeya, mimi ni Anthony Komba.
Gari hii ambayo imepata ajali, sisi tulikuwa tunashuka huko, tumetoka kupakia makaa mawe. Ghafla tu tumesikia nyuma, nimeona gari inakuja, yani imetaa tu, nimeona tu taa zipo nyuma yangu, lakini sikujua kinachoendelea. Nikuja kusikia tu kishindo, nimepigwa nyuma kama vile unavyoona pale. Basi ndo nikakimbilia huku, nimeletwa kama hivyo unavyoona. Huyu mwenzangu ndo gari kama unavyoiona hapo hapo imeanguka na kuwaka moto hapo. Kwa hata huyo dereva hapo hapo.
Yaani sema kweli hizi gari zinazobeba makaa ya mawe zinatukatisha maisha, kwa sababu ajali zimekuwa nyingi zinazotokea kulingana na magari na usafirishaji wa haya makaa ya mawe. Kwa hiyo zimetutengenezea adhira kubwa sana kwenye hili eneo letu, zimepoteza ndugu zetu wengi sana. Yaani ningeomba mimi serikali, kama kuna uwezekano, serikali hii biashara ya makaa ya mawe ikiwezekana ifutwe kabisa, isiwepo, ili ndugu zetu wapate kuwa salama. Maana ukiona gari ya makaa mawe unakuwa na hofu hata kama ulikuwa na bodaboda njiani, sababu hizi gari sijui zimekuwa mbovu, hatuelewi. Maana utakuta kwa mwezi zimedondoka 5, 6, zimesababisha mambo mengi ya kutukatisha maisha. Kwa hiyo ningeomba serikali tusaidie hii biashara ya makaa mawe, ikiwezekana ifutwe kabisa, kwa sababu inatuharibia maisha yetu.
Wakati ajali ilipotokea, yani gari kuna shuka ile imegonga ile pale gari ya makaa mawe imegonga nyuma na hii kwa makaa mawe. Hapo mimi niko naomba serikali kama inaweza kutusaidia, aidha kabla kutunulia barabara au ikiwezekana kujenga barabara emergency, hata ikiwezekana malori yapite peke yake. Maana haya magari ya makaa mawe yani sio leo tu, yani ni kila siku yanadondoka. Ni kama leo hapa tu au majamaa wamegonga wameungua hapo wamekufa. Majuzi pale kwa ndugu zetu nao waligongwa wawili walikufa. Kama inawezekana serikali tusaidie, itunulie hata barabara itanulie, au aidha ajenge barabara emergency, malori yao yanapita peke yake ya makaa mawe na malori mengine masemi hivyo na mengine. Ila kiufupi tunaumia, yani hiyo mlima Igawilo tunaumia na haya magari ya makaa ya mawe, yani tunaumia sana. Tukaomba serikali tuangalie kwa jicho la pili kama itaweza kutusaidia watunulie hata barabara ya pembeni, aidha watujenge barabara emergency kama inawezekana. Hapo yote yalikuwa nashuka. Huyu alienda shambani, huyu hapa alikuwa shambani, yule alienda shambani, alikuwa mbele. Huyu hapa alikuwa anaungua, alikuwa nyuma. Huyu hapa alipokata breki, anaposhuka ndo kamgonga yule, yule kaenda shambani, huyu ndo gari ikapinduka ikaanza kuwaka. Katika kuokoa pale mara ya kwanza alikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa pembeni alikuwa anaungua. Tukamzima pale, tukamrushia mchanga, tukamzima, tukamtoa. Yeye baada ya kumtoa yule ndo tukamwona mtu wa pili naye alikuwa anaungua, alikuwa amenywa na kibini. Alikuwa ameminywa pale. Ndo pale tukashindwa kuzima moto maana moto kwa mkali. Fire tukapulizia, fire ikaisha. Na baada ya kupulizia fire ikaisha ndo tukasema basi tusubiri zima moto kama inaweza kufika haraka. Kweli Mungu sio Asumani. Baada ya dakika ngapi zima moto ikafika, ndio ikasaidia tuzimia pale. Hivyo tuzimia bado ikashindikana kumtoa. Maana ilitokea kukata na ile blender, ikataka kukata na blender. Ndio tukasubiri zima moto ya pili ambayo ina blender ndio ikaja kama sasa hivi imefika, so muda hapa tumekata pale, tumemtoa ndugu yetu wa pili. Ningependa kusema serikali tuongee jicho la pili jamani. Kama inawezekana tunaomba Mama Samia utanulie mlima Igawilo, utanulie barabara nyingine, kama inawezekana tujenge barabara emergency, malori yapite peke yake na magari ya abiria na mengine madogo yapite barabara hii kama inawezekana.
Baada ya kutoka ndani, nimetoka ndani nikuja huku barabarani kuangalia, nikaona mlipuko, gari inawaka.
Kweli sijajua abiria madereva waliokuwa kwenye gari siwafahamu, nilikuwa siwajui wangapi mpaka saa hizi wameungua, ndo kama mnavyoona. Baada ya kuona gari linalipuka, ndio nikawazimia zimamoto. Kwanza kabisa nawashukuru hawa zimamoto, wamefika muda mwafaka, ijapo nilikuwa sitegemei kwamba wanaweza kufika muda huo, wamefika. Nashukuru sana sana sana, wamefanya jitihada kufika mwafaka. Baada ya kuona hapa mlipuko, mimi nilikuwa naambia wananchi wangu kwamba jamani, hii ajali msipende kusogea kwenye ajali, maana ilipokuwa na waka gari yale mabusa yanalipuka kama mabomu, inaweza kusababisha tena kutokea ajali zingine kwa wananchi, jamii ambayo wako hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakemea sana sana msisogee kwenye gari, lakini baadhi ya watu wanatusikiliza, baadhi ya watu